Rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala, fa inna taqwallahi hiya wasiyatuhu lil awwalin wal akhirin, haythu qala Allahu tabaraka wa ta'ala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, napenda kuwahusia na kuihusia nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mafanikio ya kila Muislamu au mwanadamu yatapatikana endapo tu atakapokuwa anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufata maamrisho yake na kuacha yale yote aliyoyakataza. Ndugu zangu, naomba kama dakika 3 au 4 tukumbushane maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo mara kwa mara huwa tunayasema, lakini maadam kwa kuwa sisi wanadamu tunasahau, basi kuna haja ya kukumbushana, kwa sababu ukimkumbusha Muislamu akifanyia kazi kile ulichomkumbusha, basi kuna kheri kubwa inapatikana kwa yule mzungumzaji, lakini pia kwa yule ambaye anayesikia. Na umma huu umekuwa bora kwa sababu tu ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ndugu zangu, niwaombe tuwe na utaratibu mmoja katika maisha yetu. Utaratibu huu alikuwa nao mmoja katika waja wema waliopita, naye si mwingine anaitwa Luqmanul Hakim. Luqmani alikuwa ana utaratibu katika maisha yake kwamba anakaa na vijana wake, anakaa na familia yake na kuwapa mawaidha. Na haya ameyanukuu, yamenukuliwa katika Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema akielezea kisa cha Luqmani, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Maneno haya anayazungumza Luqman akimwambia kijana wake ambaye alikuwa anaitwa Tharan, kama ilivyokuja katika tafsiri za wanachuoni. Kumbuka aliposema Luqmani kumwambia mtoto wake, na huyu mtoto wake wa huwa yaidhuhu, alikuwa anampa mawaidha. Swali la kujiuliza, je, sisi wenye watoto tunakaa na watoto wetu kuwapa mawaidha? Maana yake ni kwamba mzazi anatakiwa akae na watoto wake, mzazi anatakiwa awape mawaidha watoto wake, awaonye watoto wake, awape habari njema watoto wake. Ndiyo alivyokuwa anafanya Luqmani. Lakini kwa masikitiko, baadhi ya wazazi katika sisi Waislamu hatuna muda, au hata muda tukiwa nao, lakini hatuna mapenzi, hatuna ile hofu na hatuna kawaida ya kukaa kuzungumza na vijana wetu. Hili ni kosa ndugu zangu, kwa kuwa vijana wanakosa muongozo, ndio unaona leo vijana wanakuwa katika mambo ambayo sio sahihi. Kwa hiyo Luqmani alikuwa anawaeleza watoto wake katika moja ya jambo alilokuwa anawaeleza akasema, ya bunayya la tushrik billah, ewe mtoto wangu, ewe mtoto wangu kipenzi, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya ushirikina ni dhulma, ni dhambi iliyokuwa kubwa kabisa. Ndugu zangu, kwa sababu watoto wetu hatukai kuwaambia madhara na ubaya wa shirki, leo mtoto anapozaliwa anakuta desturi hizo zinaendelea za ushirikina, anakuta mazingira ya ushirikina yanaendelea, na yeye anakuja anakuwa katika mazingira hayo. Tatolea mfano mmoja. Leo katika maisha yetu Kila mmoja kati yetu, si ndio? Kila mmoja kati yetu, illa man rahima Allah, anaamini kwamba yeye kazaliwa labda tarehe 10 au tarehe 11 ya mwezi wa 10, anaamini kwamba ana nyota, si ndio? Au kila mmoja wetu hapa, kila mmoja ana nyota yake, kweli sio kweli? Mbona msemi Waislamu eh? Kila mmoja anaamini kazaliwa tarehe fulani ndiyo sawa na tarehe ya nyota fulani, kweli sio kweli? Itikadi hiyo ipo haipo? Naam, naam, ipo, ipo. Sawa, wewe ambaye Allah amekuhifadhi na hilo, lakini tumekuwa tuko na itikadi hizo. Usiseme kwamba haya nayazusha, yapo. Kila mmoja wetu amezaliwa. Wewe umekuja kujua karibuni, sio mzazi wako ndo amekuelekeza hayo. Umekuja kujua karibuni baada ya kusoma, baada ya kusikiliza mawaidha ya mashekhe mbalimbali, ndio ukaja ukazinduka. Lakini tumezaliwa sisi katika mazingira hayo, wote tuko hivyo, na kuna baadhi yetu mpaka leo wapo wanaitakidi kwamba wewe tarehe yako fulani ndiyo sawa na nyota fulani. Wapo watu wanaitakidi hivyo, na hata ukisikiliza redio, ukiangalia mitandao mbalimbali, hizo kawaida na desturi hizo zipo. Sasa haya ni nani wa kuyazindua? Ndiyo maana nimekuja kwamba kila mzazi, kila ndugu yeyote ambaye anakaa na mtu yoyote azindue familia. Watu wasiwe na itikadi ya kishirikina, miongoni mwao ni hii. Watu wanaitakidi kwamba ukizaliwa tarehe fulani nyota yako ni siku fulani, na zimeshatengenezwa zile nyota kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 10 mpaka wa mwezi wa 12, kwamba tarehe fulani nyota yako inasema hivi, nyota yako iko hivi, utafanya hiki, utafanya hizi. Ni itikadi ambazo zipo, na hizi ni itikadi za kishirikina. Muislamu hatakiwi kuwa na itikadi hiyo. Leo ukiangalia katika vyombo vya habari, ukiangalia katika sehemu mbalimbali, utaona kwamba kila mtu katika tarehe aliyozaliwa basi anafungamanishwa na nyota yake, kila mmoja. Sasa changamoto ipo kwako wewe au mimi. Je, unakubali haya au huyakubali? Sasa hapa ndiyo ninapotaka kwamba tuzinduane, tuwaambie watoto wetu, tuziambie familia zetu kwamba Muislamu au mwanadamu haambatanishwi na nyota. Mwanadamu hana nyota, bali wengine tunawasikia wanasema kabisa nyota imefifia. Watu wanaenda kwa waganga, wanaenda sehemu mbalimbali kwamba nyota yako sasa imefifia, lete vitu fulani tuifufue nyota iweze kufanyaje, iweze kung'ara. Na hata kwenye mazungumzo yetu ya kawaida yapo tunayazungumza. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tukae na watoto wetu, tukae na familia zetu, tuzifahamishe kwamba huu ni ushirikina, hii ni shirki. Ndiyo ambayo Luqmani alikuwa anawatahadharisha watoto wake, anawaambia inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya ushirikina ni dhambi, ni dhulma iliyokuwa kubwa kabisa. Kwa hiyo katika moja ya ushirikina ni watu kuamini katika nyota. Jambo la kusikitisha, nimalizie maudhui yangu. Jambo la kusikitisha, utaona baadhi katika wanaojinasibisha kwamba ni mashehe, tunawaona kwenye mitandao wanazungumza na watu wanaeleza changamoto mbalimbali kwamba bwana, changamoto yako kutokana na nyota fulani, wewe ni nyota fulani, kwa hiyo katika nyota hii siku fulani usifanye kitu fulani. Watu wanataka kuoa, wanaambiwa tarehe fulani nyota yako inasema kwamba ni siku ambayo sio nzuri kwako, na watu wanaamini, wanarudi nyuma. Tena watu hawa wanaonekana wamevaa kanzu, wamevaa kofia. Hawa ni watu ambao wanatakiwa wapigwe vita na wanauchafua Uislamu, kwa sababu Uislamu hauambatani na mambo ya nyota. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe tuna kawaida ya kukaa na vijana wetu, Tukae na familia zetu tuwaeleze, lakini si familia tu, hata sisi kwa sisi tunapokutana basi tutahadharishane na vitu kama hivi. Muislamu hana nyota, mwanadamu hana nyota. Kwa maana ukisema Muislamu ana nyota, maana yake umeipa kazi ile nyota ina control maisha yako, kitu ambacho hakuna katika akida sahihi ya Muislamu. Kwa ndugu zangu, tushikamane na mafundisho sahihi ya Uislamu, tushikamane na mafundisho sahihi, tufundishe watoto wetu, tufundishane sisi kwa sisi, tukumbushane ili tuepukane na mambo na itikadi mbaya kama hizi. Na haya yote yatapatikana baada ya watu kukaa kujifunza tauhidi, watu wakae wajifunze aqida, watu wakae wajifunze Uislamu wa sawasawa, Uislamu ambao aliouacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma shahadi qad ballaghtu wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.